Kama nilivyokwambia, jamaa ana mawe hana mbambamba, yaani udongo wa maka huyo hapa.
Sasa mada kunipiga nao mie.
Kumekucha, kumekucha.
Naona kuniletea Suzi.
Mawe akupigi wewe, mawe si mkwanja, na mkwanja kutosha sister Mongo kama mtoto wa tauni.
Ah, ndo bosi wako. Wewe umekuja kunielekeza.
Na nauli katoa yeye, yani kila kitu, mazingira safi nini, yani kila kitu yeye.
Mama.
Kwani Suzi yeye anaogopa?
Niogope nini?
Sielewi kaka.
Ah, habari hiyo.
Ah, namshukuru Mungu. Mama.
Ujambo mtoto mzuri.
Si jambo, mambo vipi?
Safi, mpisha kidogo niongee na dadeo.
Baridi. Hiyo sisahau sasa.
Ah, habari wewe mtoto.
Poa.
Mimi Suzi nilivyokuona tu kwanza mtandaoni. Nakuelewa kweli kweli mtoto, moyo wako kuna ufanya unadunda kwa. Ah, wewe wasemaje? Mimi nakuelewa na kuona kabisa ni mtoto nikikupaka mafuta. Wang'aa. Mtoto bulibuli kabisa, mtoto maujudi.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hiyo sasa mimi nikiwa natoka kuoga nyumbani nakufuata wewe kwako nalipaka mafuta afu naondoka.
Mimi nakupaka kazi yangu hiyo mie. Wala usiogope.
Na maana mafuta nyumbani si.
Mafuta hayo unayo, nazungumzia mafuta yangu mie high grade.
Nakuwaje? Nakuwa na rangi nne nne, nakuwa na rangi moja, nakuwa vipi?
Rangi uitakayo wewe ipata. Wako yani unakuwa mtoto laini, soft. Na kufanyia chochote utakacho.
Ndio hicho chokunitia.
Wewe watakaje?
Nakwambaje swala la mafuta? Sijamata unachokiongea sijakuelewa. Yaani una mafuta nikupigie promo kwamba niwaambia watu mafuta mazuri mnaotumia mie ndo nang'aa na nyinyi mje mnunue.
Maana yangu mi
Na koja sikuelewi.
ni mtu mzima ujue wewe. Maana yangu mie ninakuelewa, nitaka niwe na wewe.
Continue. Wana mie
Wewe huoni kwamba tutafanya kapo nzuri yapendeza mimi na wewe?
kapu ipi?
Si black and white.
Ili
Tuzae mahafu kasi.
hapa hapa mjini au hapa sio kama Afrika sasa tunakuwa tunapata tabu, wewe uogope.
Mjini huu. Tutapataje tabu na hela nazo?
Kwa hiyo sasa mimi nikusaidieje ili sasa kwa kweli?
Ninachotaka mie nikubalia tu ombi langu mimi niwe na wewe.
Kwa sababu una gari. Labda ndo baba mimi ndo nitababaika, nitashtuka, nitaogopa kuwa wewe na gari. Labda ndo unapata gari na kingine kwa kupitia ile gari lako. Kwa sababu nikwambia kitu kimoja, mimi sina shida ya gari, sio mshamba gari, na kwa sababu mimi gari silipendi. Kwa sababu na watu wengi, na pambe nyingi. Watu wangu tunaona nao kwa wakati, siwezi kuona na watu wangu kwa wakati. Maana mimi nikiwa kwenye gari, mashoga zangu nitaongea nao.
Pikipiki nitanunua kama nataka pikipiki.
Nikwambia kitu kimoja, mara mimi kama kona ndo kunaona na traffic. Ndi ndo nampa salamu. Mashoga zangu huku nyuma, napenda kutembea kwa mguu ili watu wangu naonana kwa wakati, nisalimiane nao kwa wakati. Pambe yangu, mafuansi wangu ndo habari ya mjini, sio umenielewa?
Tulia, tulia ngoma wewe.
We kelele wewe. Tena nakwambia ukome ushike adabu yako.
Mbona kumpaniki?
Sio umenielewa eh?
Kuna nini tena hapa jamani?
We kelele wewe. Umenielewa eh? Mimi nasema na njaa yangu. Afu mimi kwanza sio shida zangu. Na uniwezi. Sio umenielewa? Mimi mwenyewe nikilala gudi nikiamka okay.
Ndio.
Wewe usijichekeshe nikakuona mcheshi mimi.
Sicheki hivyo, unaona ni chamba.
Kwa hiyo wewe unajiona wewe ndio umezaliwa sana, sisi tumepengwa eh? Labda unajiona keki eh? Wewe ni sambusa tu ukilala unachacha, sio kwangu mimi. Mimi nakuona sambusa ukilala unachacha. Sio umenielewa? Sasa hiyo habari uliompa huyo mfanyakazi wako kwa mtume upo kwa vibaraka wengine, sio mimi. Kwanza hana adabu na kazi anayo, tukudi nyumbani. Wewe umenielewa? We dalali, kama dalali kadalalie vyumba. Wewe una akili kuja kumdalia dadako? We chizi, we taila.
Ana hela huyu.
Sasa ana hela, ana hela. Ingia wewe kwenye gari kachukua wewe, si ana hela.
Ah, mimi sister nimechoka kula ugali.
Mimi sina shida na hela. Wewe unapenda hela.
Mimi nimechoka kula ugali bwana.
Ndio nenda kale chips. Ndio nenda kale chips.
Ondoka na dadeo.
Sister naye sikubali.
Nenda kale chips. Ah, unaenda wapi? Nenda kale chips kwa bosi wako. Wewe unapenda kumochoka kula ugali.
We, uka na dadeo, nenda naye.
Kale.
Sister umechana mkeka bwana,
Eti ana hela.
We nenda naye.
tuondoke.
Wewe unaenda na nani? Na mie? Wewe na mie?
Tutafanyaje?
Munkuja wote ukeni.
Karata hapa tena la kidume. Nitakuchezesha karata utoamini. Imba ukitaka cheza.
Ah, mimi naondoka.
Wewe nitakuchezesha jobless kitu. Nitakucheza jobless kitu. Unijui eh? Nimemrudisha nimekurudia wewe.
Kunrudi tena?
Umenielewa eh? Usijitie mawani kama dokta uliopotea lati. Wewe unaongea na mimi, unaongea na simu? Wewe Abdalla unaongea na mimi, unaongea na simu?
Huyu.
Usinichekee nikakuona mcheshi.
Ah, sijacheka mie.
Sijui umenielewa? Umenisoma vizuri eh?
Nakusoma.
Yaani iwe mwanzo na mwisho. Sijui umenielewa? Kama kituo basi ishia Mwembe Yanga.
Sawa.
Umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Sasa rudia tena.
Sirudi.
Niambie, naomba akili yako ikwambie.
Nakoma.
Kwa gari gani? Una mimi mshamba gari. Mimi naweza kutembea we bado.
Upo? Mimi nimeanza kujua mji, wewe bado hujazaliwa.
Ni kweli.
Umeelewa? Mimi nakuzaa wewe kuna sigara. Nikuonyeshe ushenzi wangu na unafanya mimi.
Hapana, yatosha, yatosha.
Wewe unalana kuliko mimi.
We kunlaniwa sana.
Eh? Wewe unaniweza mimi wewe?
Hata siku
Asa uliza Suzibale nani? Utaambiwa. Si umenielewa? Mwenzako mimi naitwa Suzibale, Suzi Kishuzi, wewe uogopi, unalilia yako. Ni majina yote ya kwangu.
naogopa mimi.
Si umenielewa? Sasa nakwambiaje? Mimi ninakwenda. Kama una neno ongea hapa kabla sijaondoka.
Sina hata neno.
Ole wako nisikie pyoko. Afu uone ninavyorudi ndakuchezesha Jobless kidube dube, utaona po.
Ah, kunifumba mdomo.
Na una bahati na haraka zangu.
Ah. Mimi mwenyewe nilikuwa ninakutania tu. Hantunge wewe bila kuweza ntunge hata chumbani waongea wewe tu, waongea wewe, kuna shughuli nyingine yafanyika. Kunishinda tabia Suzibale.